Cha kwanza ni cha hapa hapa kabla tujaondoka, cha kumwombea dua ya maghfira na rahma, kwa sababu humu kinachohitajika ni rehma za Allah na msamaha wake tu, hakuna namna nyingine yote wala ujanja mwingine wowote ule. Kisha baada ya hapo, chini ya dakika 10, si zaidi, chini ya si, kati ya dakika 5 hadi 10 na saa za kukumbushana. Baada ya hapo linafuatia la pili ambayo ni mirathi, kwamba wale ndugu wa marehemu wanakaa kikao namna gani marehemu ile mali aliyoacha wanaifanyia mirathi. Kwa hiyo tumuombee dua ndugu yetu Isa, na Isa kama alivyosema kule ni maarufa yuarraf, kwa maana ni mtu ambaye anajulikana, hahitaji kumjulisha. Kwa jamii ya Tabora, Isa Nduma ni mtu ambaye hahitaji maelezo, kwa sababu kila mmoja anamfahamu, anamjua, na maelezo yametoka kule, tutosheke na hayo. Kwa hiyo tumuombee maghfira na rahma kwa kusema wote Allahumma ighfir lahu warhamhu mara tatu, kisha tumuombee thabati mara tatu, tutoe nasaha fupi twende. Allahumma ighfir lahu warhamhu, Allahumma ighfir lahu warhamhu, Allahumma ighfir lahu warhamhu, Allahumma thabithu bil qawli thabit, Allahumma thabithu bil qawli thabit, Allahumma thabithu bil qawli thabit, yuthabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli thabiti fil hayati dunya wa fil akhirah. Ndugu zangu, mawaidha ya msibani na Sheikh Omar kasoma yatoshe. Mimi hapa niangalize mambo mawili. Moja tumekuja nalo, lingine limetokea hapa hapa, lazima niliseme. Kifo ni ibada, ni mila, ni utaratibu, ni desturi. Kwa hiyo tunapokuja katika misiba tunakuja ibadani, tunatarajia tupate thawabu, na thawabu zake njia yake ni moja, ni kuifanya ibada namna ilivyofundishwa. Sasa jamii ya Kiislamu leo ina takabari mpaka inafikia mahala inajiona yenyewe ina sauti na ina maamuzi kuliko hata maelekezo ya ibada. Kwa hiyo katika mambo ambayo tukiyazungumza siku zote, tunapokuja kuzikana, utamaduni, mila, desturi ya Kiislamu ni kubebana mabegani. Vitabu vyote vya fiqh vidogo na vikubwa vimezungumza hivyo. Sasa kuna vijana haieleweki, ni matamanio ya nafsi, wana elimu, wanakuwa kibri jeuri, wanataka kuleta mila za kipagani katika mazishi ya Kiislamu na mila za siokuwa Waislamu dini zingine. Waislamu kwa umoja wetu tupinge hilo. Na vijana hao huwa wakati mwingine wachache wachache tunashangaa jamii inakuwa kama hata sijui imekuweje. Tena wanakuwa na kibri na watu wanawatazama kiasi mnaweza mkawatandika tu bakora mkawafukuza wasije kwenye msiba. Wakija hapa waje kwa adabu. Mimi nasema siku zote tunapokuja katika dini, masheikh kama mpo, dini nataka adabu, na waumini sasa hivi wengi wamekosa adabu. Kwa hiyo wanakuwa na jeuri, wanakuwa na kibri, na sisi tunawaambia maneno laini, maneno mepesi. Kwa hiyo kibri zao zinazidi, zinakomaa. Vijana wanakuwa sugu, wanalazimisha wabebe wao wanavyotaka. Kubeba jeneza ni ibada, ni mila, ni utamaduni, ni desturi, lazima ishikwe, na Waislamu tuna wajibu wa kulinda mila. Dini ni mila, dini ni utamaduni, dini ni desturi. Tusiruhusu wajinga wachache, wapumbavu wachache, wasiokuwa na uelewa mzuri wachache wapeleke dini wanavyotaka wao. Makosa yatatuingilia wote. Kwa hiyo narudia tena, tunapokuja kuzika, vitabu vyote vya fiqh, maiti wa Kiislamu anawekwa begani na watu wanakwenda wanapokezana hatua mpaka wanafika. Na vijana tambueni hilo, ujinga wenu sio sababu ya kuleta mnavyotaka nyinyi matamanio ya nafsi yenu. Kwa mtu anaona anapanda kiburi kabisa. Sasa hili likemewe, na watu wazima kama mpo, kemeeni, mashehe kemeeni hilo la kwanza. Kwa hiyo ni mila ishikwe. La pili, Uislamu ni tukio la huzuni lenye kwisha, kwamba lina siku tatu linaisha, tunaenda shughuli. Sasa mifumo ya kurekodi kama hii, samani mrekodiji, mifumo ya kurekodi na kupiga, hii sio mifumo ya Kiislamu, ni mifumo ya kuendeleza huzuni ambayo si jambo jema. Kwa hiyo na hii ni katika mila za wasiokuwa sisi Waislamu. Hichi kipande utakitoa, nimekisema tu kwa sababu lazima nikiseme. Usiwe kama unaona hamna haja kukitoa usikitoe. Kwa hiyo tunachotakiwa misiba iishe, watu waendelee na maisha. Tunapokuwa tunajirekodi makamera hivi, watu wenye masimu yao na nini, kwanza tunaiendeleza misiba pasipokuwa na sababu yote na huzuni na vitu mfano hivyo. Kuna watu wanaweza wakawa wakiangalia tu msiba na pozi zinawaisha na kule wote wanashindwa kufanya. Kwa hiyo hizi pia si katika mila za Kiislamu. Lazima tuhakikishe kwamba Uislamu mazishi ni ibada, ni mila. Lingine la mwisho la kumalizia, waumini msipende kuwa sugu sana kwa wanachuoni wenu, hasa wanapokupeni maelekezo ya dini. Sasa mtafika mahala mtakosa adabu, mtapitiliza. Alafu hii dini usichukue kwa matamanio ya nafsi. Haya maandiko haya na hadithi Usiachukue kimatamanio matamanio. Mtu anachukua kipande tu anaacha. Uzuri wa hadithi, lazima uisome hadithi nzima, alafu uangalie kuna hadithi zingine zipo zinaungana na hadithi hiyo, kuna aya na vitu mfano hivyo. Sasa na huu mtindo wa kila mmoja anajifanya ameshajua, akijua kipande cha aya basi ukimwambia hakubali, Mtume akasema hivyo hakubali. Hii ni maafa kwa dini yetu, na dini itakwenda kufutika kama utani, na matokeo yake jamii itakuwa ni jamii ya fujo na vurugu. Wote wamekuwa kambale, maamuma ana ndevu, imamu ana ndevu, kiasi kwamba haijulikani nani shekhi na make mtu mbishi anabisha tu, mbishi anabisha, anaambiwa sio hivyo, anabisha. Kwa hiyo hili mimi nalisema wazi, kama walimu wengine waambia, mimi nawaambia kwamba wewe ukishajiona hujasoma, huna maarifa, wasikize wenye maarifa, salu ahla dhikri. Na ukishasema ahla dhikri usijifanye unajua sana. Kwa hiyo hili nalo ninalisema kwa sababu sasa hivi mtu mimi sikusoma unidanganya. Wewe ukisoma utachaje kudanganyika na wewe kusoma? Kwani kuna mtu anayedanganywa zaidi ambaye hajasoma? Kila mjinga ndo anayedanganywa. Kwa hiyo lazima tuwe na adabu na walimu wetu, tuzungumze nao vizuri, tusijifanye machno. Kujifanya machno, hii dini ndio hivi inafika mahala itafika hapa tutaonekana mwisho wake wote wahuni. Haieleweki nani mwanachuoni, nani muhuni, kwa sababu kila mmoja anaifanya anajua. Na hii dini ikikosa adabu tu basi tutarajieni makubwa huko mbele ya safari, na mila itaondoka kama utani. Kwa hiyo hili nimeona niliseme kwa sababu siku zote nikilisema, nikilikazia, na leo nimelikazia mambo matatu. Tunapokuja kuzika tuweke begani, twende kwa utaratibu. Maiti misiba iishe siku tatu. Mambo ya rekodi si kuweka nini, haya si mambo ya Kiislamu, ni mambo ya kimila zilizokuwa kabla na kuendeleza. Lakini lingine, maamuma lazima mfike mahala mwasikize wanachuoni wenu, walimu wenu wanavyosema, na hata kama mnatofautiana basi muwe na njia nzuri za namna gani ya kuongea. Allah tubariki wote. Wafiwa wanawashukuru sana, tukimpata taarifa mmehusika nao, hawana la kuwalipa zaidi ya kuombea dua, mrudi katika makazi yenu. Sehemu kubwa ya familia iko njiani inakuja, kama watakuwa na lolote watawapeni taarifa, kama hatakuwa na lolote basi msiba umekwisha. Siku tatu za kuwaliwaza na nini ziko pale pale kwa watakaopita kufanya mazungumzo. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.